Mimi binafsi tunamaliza kongamano hili siku ya Jumapili. Nadhani aidha tukimaliza au asubuhi sana nitaondoka mpaka Singida ili na mimi niweze kuwa sehemu ya ambao wamejiandikisha katika daftari la wapiga kura kwa tayari kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kwa sababu mimi ni mpiga kura, napenda kusema tu kila kijana ambaye ni mpiga kura kama mimi, kila mwananchi ambaye amejiandikisha kama mimi, shiriki katika chaguzi hizi za serikali za mitaa, shiriki katika kumchagua kiongozi, shiriki katika majadiliano ya nani miongoni mwenu katika kijiji chenu au mtaa wenu anaweza akawa kiongozi bora atakayewachukua katika hii miaka 5. Ushiriki huu utaendelea kukufanya uendelee kushiriki katika mijadala yote na kushiriki kama raia mwema. Na kwa kujitokeza kwa wingi, moja inaashiria sehemu ya uzalendo na utayari wa kuwa kijana au mwananchi kwa ujumla ambaye ni mshiriki wa shughuli zote za maendeleo na ni mdau wa shughuli zote za maendeleo na ni mdau wa amani na mshikamano ambao tunao kama taifa. Kwa hiyo sisi sote tuhakikishe tunajiandikisha kufikia tarehe ya mwisho ya kujiandikisha Jumapili, na tuhakikishe kwamba tutakuwa tayari kupiga kura. Kwa wale ambao bado hamjajiandikisha, basi tuchukue fursa hii kuhakikisha kwamba tumejiandikisha. Serikali inawaamini sana vijana, nadhani jamii inaendelea kuwaamini sana vijana. Nadhani bado tuna changamoto kidogo kwa kijana mwanamke katika jamii zetu na katika kabila zetu mbalimbali na mila zetu, lakini naona hiyo trend ya kuendelea kuaminika kwa kijana inaongezeka, na tunazidi kusisitiza kupitia majadiliano haya ya vijana kwamba kijana mwanamke ana uwezo kabisa sawa na kijana mwanamume. Akipewa fursa ya kuwa ambacho maono yake yalimwelekeza, anaweza kaishangaza dunia. Na taifa letu linaongozwa na mwanamke na ameendelea kufanya vizuri sana kuliko watu wengi ambao walitarajia, na anaendelea kuifanya Tanzania iwe kinara katika kuwatazama wanawake Afrika na duniani. Kwa hiyo niseme tu kwamba vijana wanao fursa maalum ya kujiandaa. Alisema Julius Nyerere, baba wa taifa, kwamba katika zile imani alizozitoa za mwanzo, nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu, nitalitumikia taifa langu. Utayari wa kijana kujifunza, na katika kujielimisha inaweza kuwa ni elimu ya kawaida hii tunaosoma darasani, lakini pia inaweza kuwa ni elimu ya kujifunza kwa vitendo na utayari wa kuweza kutaka kujibadilisha mwenyewe na kubadilisha jamii yako, kwa sababu unaanza na kile unachokiona. Unapowagusa wale watu, unakuwa inspired, unatiwa moyo kuweza kufanya mambo mengine makubwa zaidi. Na hakuna kikundi cha watu wanaoweza kuijenga nchi wakaibadilisha na nchi ikawa proud kama vijana wa taifa. Nchi hii Mungu aliipa kibali cha kuwa na vijana wa kutosha wengi, wa imani zote, wa dini zote, wa makabila yote. Na kwa ujumla wa vijana walioko Tanzania, hao ndio ambao Mungu ana makusudi katika kuipeleka nchi hii katika vizazi vingine. Na kongamano hili la vijana Tanzania litakuwa na mtazamo wa tofauti kabisa, na kinafanyika Mbeya. Mbeya ni sehemu ambayo ni mahususi sana katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Mbeya ndio center ya mikoa hii yote ya nyanda za juu kusini. Lakini hapa Mbeya ndio tunapokutana na majirani wengi, Malawi, Zambia, nenda mbele Zimbabwe, South Africa, DRC Congo na kadhalika. Ni sehemu ambayo ni kitivo kikubwa cha Utanzania wetu. Na kongamano hili linawakutanisha vijana wao katika mada ya kujiuliza ni kitu gani au ni nini utaifanyia nchi yako. Na mara nyingi sisi sote tunajua kila mtu ana wajibu katika kitu fulani ambacho anaweza kafanya. Lakini katika sehemu ya kukwepa wajibu, unaweza pia wewe ukawa ni mtu wa kutaka kufanyiwa kitu. Ukiwa mdogo wazazi wako wamekutunza. Ulipoendelea kwenda shule ya msingi wamekutunza, umeenda sekondari wamekutunza. Na kuna vijana ambao mapema tu wanaanza kuwa sehemu ya kushiriki kutatua changamoto za familia, jamii na wazazi. Na kuna vijana ambao wakati mwingine wanachelewa. Kwa hiyo niseme tu kwamba Kongamano hili ni fursa pekee kuwasikiliza vijana ni nini wanasema kuhusu kile ambacho wataifanyia nchi ya Tanzania. Kitabu kinasema nawaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu. Na vijana wana sehemu maalum sana. Vita kote duniani vinapigana na vijana. Wanaotumwa, ukisikia kuna vita, wanaotumwa ni vijana. Ukisikia kuna mbio, mashindano ya marathon, watakao kwenda kukimbia ni vijana. Ukisikia kuna maono, wanaoona maono ambao wanapaswa kuona maono juu ya nchi, juu ya jamii, juu ya familia ni vijana. Kwa hiyo nafasi ya kijana ni mahususi sana kama nchi inataka isonge mbele. Na nilisema sehemu nyingine, Tanzania kama taifa, watu karibu milioni 60, bado asilimia kubwa ni vijana. Lakini vijana hawa kwa Tanzania ya kesho wanashindana na ndugu zetu wa Malawi, Zambia, kama nilivyosema upande wa Kenya, Burundi na kadhalika. Ushindani wa utayari wa vijana. Vijana watakuwa kuwa tayari, wameiva, wana kusudi, wana uthubutu, wana ubunifu. Hawa vijana ndio ambao wataibadilisha nchi yao iende katika viwango vingine. Na Tanzania iko mahali ambako mazingira yameshaandaliwa, na niseme sisi tuko hapa kwa mambo mawili. Moja, nchi hii ina Mungu mmoja. Nchi hii ina kiongozi mmoja, na watu wake huku chini wana imani tofauti za kidini, za kisiasa, za makabila tofauti, lakini mwisho wote tunaunganishwa kama taifa chini ya Mungu mmoja, chini ya kiongozi mmoja. Na katika kufanya hivyo kuna kitu wanaita utashi, utayari wa vijana kuichukua hii nchi yao na kuifanya iwe proud katikati ya mataifa. Siku ya Jumapili tumeandaa kikundi maalum cha watu karibu 100 ambao wataimba ule wimbo pendwa wa Tanzania unaosema Tanzania, Tanzania na kupenda kwa moyo wote. Mtanzania anapoamka asubuhi, anajiangalia kwenye kioo, anaweza asielewe baraka alionao kuwa Mtanzania. Lakini tuna watu wengi sana kutoka jamhuri mbalimbali zinazotuzunguka ambao wangetamani kuwa Watanzania au wangetamani kuwepo Tanzania, wangetamani kufanya biashara na Watanzania, wangetamani kuja kutembelea Tanzania, wangetamani kuwa sehemu ya kuwepo nchi hii ya Tanzania. Sasa unapokuwa na lulu kama hii, mambo mawili yanaweza katokea. Moja, unaweza usifahamu kwamba wewe una zawadi ya pekee na ukaipoteza. Pili, unaweza ukajua na ukaishikilia. Na utofauti wetu wa vyama vya kisiasa, wanasema Waingereza, that should be a source of strength. Utofauti wetu wa makabila mbalimbali Tanzania, mikoa mbalimbali, kanda mbalimbali, imani tofauti tofauti za kisiasa ni chachu ya kutufanya tuwe imara zaidi kama taifa, sio chachu ya kutugawa kwa sababu kuna chama X na kuna chama Y. Na sisi tunasimama kama nchi, tunasimama na kiongozi wetu kwanza katika kuitetea nchi, na nilisema nadhani jana, haupaswi kuionea aibu nchi hii. Wakristo tuliambiwa sionee haya Injili kwa kuwa ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Mimi sionei haya kabisa Tanzania. Simuonei haya kabisa kiongozi wangu Rais Samia Suluhu Hassan ambaye Mungu alimweka awe kiongozi wa Watanzania.